Jina yangu ni Benjamin Lane, natoka kampuni ya Mkaa Endelevu, ni mkurugenzi pale. Sisi tunatengeneza product inaitwa Mkaa Endelevu ambayo inatengenezwa na vumbi ya pine kutoka Mafinga, Iringa. Tunatengeneza hii mkaa kwa prosesi ya pyrolyzation ambayo tunachukua vumbi ya mbao alafu tunatengeneza kama unga mpaka tunaiunguza, alafu tunatoa briquettes ambayo ni environmentally friendly, zinasaidia mazingira. Mkaa yetu haitoki misitu za serikali, zinatoka commercial forest, class A, class B forest ambayo zimepandwa kwa ajili ya kukatwa. Hatukati miti sisi, tunaenda kwa zile sehemu ambayo wanaandaa miti, wanakata, wanajenga vitu, alafu tunatoa ile waste yao yote, alafu tunatengeneza process kwa process yetu. Mkaa yetu ni nzuri kwa sababu inaungua muda mrefu sana, ina moshi kidogo, ina bei safi ambayo mtu anaweza kupima anatumia kilo ngapi kwa siku ngapi, na tunatoa VAT receipt na kila kitu iko kwa standard ambayo ni international standards ya mkaa. So ya kwanza ninasaidia mazingira, ya pili tunatoa VAT receipt, na ya tatu kwa mtu kwa kila siku ambayo anatumia anapata faida kwa sababu anatumia mkaa kidogo zaidi na kwa muda mrefu, na anajua kwamba kila siku akinunua hii atapata product ile ile. Unakuta mara nyingine mkaa za aina zingine ambayo zimetengenezwa kwa kawaida wanavyotengeneza Tanzania, unakuta vipande vidogo vikubwa, mara nyingi ni vumbi nyingi sana, hupate VAT receipt, hujui imetengenezwa kwa jinsi gani. So kwa jinsi hivyo mkaa yetu ni nzuri kwa mazingira na pia kwa afya ya watu. Tuseme yetu imetengenezwa na process tofauti. So yetu inatoka mbao, haina chemicals, haina kitu nyingine. Tunasema tu kwa mkaa wa kawaida wanakata miti ambayo wanachimba shimo, wanaweka ndani, wanavuka, afu wanaunguza, wanatengeneza mkaa. So yetu kwanza packaging yake ni safi sana. Cha pili process ni moja tu, na serikali wana review process yetu, wanajua kwamba kila kitu iko kwenye order ambayo inatakiwa. Tuna health safety certificates, kila kitu iko imeandaliwa. Na kwa mazingira unajua kwamba ukinunua kwetu mkaa yetu haijatoka kwa miti ambayo imekatwa, imetoka kutoka kwa vumbi tu ambayo iliyobakishwa. Hatuna chemicals kabisa, organic, na nilivyosema inaungua kwa muda mrefu, ina moto nyingi na inawaka haraka, na tumetengeneza kwa ajili ya matumizi ya Tanzania. Hutakiwi kitu tofauti, ile ile ambayo unatengeneza unatumia sasa hivi kupika inafaa na yetu, hamna tofauti kabisa.
Jina naitwa Bwana Shabani, ni meneja fedha na utawala katika kampuni ya Mkaa Endelevu, kampuni ambayo inapatikana Mafinga, mkoa wa Iringa. Tunajishughulisha na shughuli ya kuzalisha mkaa ambao unatokana na vumbi la mbao, kwa lugha ya kigeni wanaita sawdust. Mkaa wetu ni tofauti kidogo na mkaa huu wa misitu au wanaita forest charcoal. Huu ni mkaa ambao umetengenezwa kwa kutumia vumbi la mbao, umetengenezwa kwa standard nzuri kabisa. Ni mkaa ambao unawaka kwa muda mrefu, hauna moshi, pia una joto kali ambao unaweza ukapika vizuri na unadumu kwenye jiko kwa muda kuanzia masaa 2 mpaka masaa 3. Kwa sasa hivi kwa sababu ndo tunaanza, tumefocus sana kuangalia mkoa wa Dar es Salaam, lakini lengo letu ni kwenda mbali zaidi, kwa sababu kusema la ukweli, kwa sasa kusambaza nchi nzima bado hatuja kuwa na nafasi hiyo, lakini hiyo iko moja katika mipango ya kampuni yetu kuwafikia walengwa wengi wa kutumia mkaa huu kupunguza matumizi ya mkaa wa misitu ambao ni uharibifu wa mazingira na ni hatari kwa nchi yetu.